Tundu lisilo la kawaida linalotokea kati ya kibofu cha mkojo na uke au njia ya haja kubwa au vyote kwa pamoja. Tundu hili husababishwa na uzazi pingamizi. Fistula inazuilika na kutibika.
Ronny Piro. Tuwahimize wanawake wenye tatizo hili kupata matibabu ni bure, ni bure. Wasione aibu, wasijisikie wanyonge. Fistula inatibika, matibabu kwa umri wowote ni bure, ni bure. Wasione aibu, wasijisikie wanyonge. Fistula inatibika, inazuilika na inatibika, hey. Fistula inazuilika, inatibika na inazuilika, hey. Tuwahimize wanawake wenye tatizo hili wajitokeze, matibabu ni bure. Fistula inatibika, inazuilika na inatibika, hey. Fistula inazuilika, inatibika na inazuilika, hey. Kuna aina tatu za fistula.
Moja,
Fistula inatokea wakati wa upasuaji, fistula inayosababishwa na ajali, fistula ya uzazi inayosababishwa na uzazi pingamizi.
mbili, tatu.
Fistula za aina zote zinatibika kwa kufanya upasuaji. Fistula husababishwa na uchungu wa muda mrefu au upasuaji wa kuondoa kizazi au upasuaji wa njia ya mkojo. Fistula ni tundu lisilo la kawaida linatokea kati ya kibofu cha mkojo na uke. Fistula inatibika, inazuilika na inatibika, hey. Fistula inazuilika, inatibika na inazuilika, hey. Tuwahimize wanawake wenye tatizo hili wajitokeze, matibabu ni bure. Fistula inatibika, inazuilika na inatibika, hey. Fistula inazuilika, inatibika na inazuilika, hey.
Fistula inatibika bila huduma ya haraka. Matokeo ya fistula ni kwamba mwanamke anatokwa na mkojo au mkojo na haja kubwa kwa pamoja bila kuweza kujizuia. Hivyo asitokee mtu akasema ni laana au kalogwa. Fistula inatibika na inazuilika.
Fistula inatibika, inazuilika na inatibika, hey. Fistula inazuilika, inatibika na inazuilika, hey. Tuwahimize wanawake wenye tatizo hili wajitokeze, matibabu ni bure. Fistula inatibika, inazuilika na inatibika, hey. Fistula inazuilika, inatibika na inazuilika, hey.
Baba na mama, wakati wa ujauzito fanyeni maandalizi mapema na kuhudhuria kliniki kama inavyopaswa. Narudia kusema fistula inatibika na matibabu yanapatikana CCBRT, Kivulini Maternity Centre na Bugando Hospital.